Moyo wangu wamtukuza Bwana, na roho yangu imemshangilia Mungu Mwokozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, somo letu la kwanza la leo ambalo limechukuliwa kutoka kitabu cha Ufunuo linatupatia picha ya mwanamke wa ajabu. Niseme mwanamke mtukuka. Mwanamke huyu tunaweza kumpambanua au kumtafsiri kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa Mwokozi na kifano cha kanisa. Lakini maana ya pili ni kanisa lenyewe ambalo ni mwili wa Kristo na mchumba wa Roho Mtakatifu. Leo lakini nawaalika tumtazame zaidi Bikira Maria, na kusudi tuweze tukaelewa wasifu wake, heshima yake na sifa yake. Niwaalike twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Katika sura hiyo tunakutana na mwanadamu ambaye anapata anguko la kwanza. Anajiruhusu kutawaliwa na vionjo vyake, tamaa zake, maelekeo yake na kuiasi amri ya Mungu. Huo ni usaliti, kwa sababu Mungu aliyemuumba mwanadamu amemwenzi, akamjalia heshima ya kuwa kiumbe pekee aliyebeba sura na mfano wake, na akamzawadia mazingira tukuka ambamo aliwekwa aishi. Huyu lakini akajiruhusu ashawishiwe na yule mwovu, akaasi agizo la Mungu, akala tunda lililokatazwa, na hapo akawa ameanguka kwenye dhambi ya asili, dhambi ambayo sisi sote tumeirithi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunaondolewa dhambi hiyo katika ubatizo. Uasi wa mwanadamu au usaliti wa mwanadamu haukuruhusiwa kuwa kauli ya mwisho, kwa kuwa katika hiyo sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, hasa mstari wa 13 mpaka wa 15, Mungu anatoa ahadi. Anatoa ahadi ya mwanzo mpya, ahadi ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani. Na hiyo ahadi anayoitoa Mungu inamhusisha mwanamke ambaye atamzaa mwana, mwana ambaye ni Mwokozi wetu. Mwanamke huyo ambaye atapambana na nguvu za giza, nguvu za dhambi, sio mwingine ila ni Bikira Maria. Bikira Maria ambaye Mungu amemteua akamkingia dhambi ya asili, na kumwandaa awe mama wa mkombozi, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu ya Injili tuliyosikia leo imetukutanisha na Bikira Maria. Lakini pia niombe niwarudishe nyuma kidogo katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Katika sehemu hiyo tunakutana na tukio la Bikira Maria kutokewa na malaika na kupashwa habari kwamba atakuwa mama wa mkombozi, mama wa Mungu. Ndugu zangu, huo ni ujumbe mzito ambao Maria aliupokea kidogo kwa mahangaiko, lakini bila kukinzana na mpango wa Mungu. Alimuuliza malaika kwamba nitakuwa mama wa Mwokozi, litakuwaje hilo na mimi simjui mume? Na malaika akamwambia, tazama, Roho wa Bwana atakushukia, naye utakayemzaa atakuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Lakini hata kabla ya kupewa hilo tamko kuhusu la kumzaa mwana wa Mungu, malaika aliyeenda kumtembelea Maria alimsalimia kwa salamu nzito. Alimsalimia kwa salamu nzito, salamu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Maria bila shaka aligutuka kusalimiwa hivyo. Imekuwaje hata nisalimiwe kwa heshima hivyo? Kumbe Maria anayesalimiwa hivyo ni Maria ambaye ameteuliwa na Mungu, ameenziwa na Mungu, amejaliwa neema na baraka. Maria huyu ni tofauti na wazazi wetu wa kwanza ambao kwa kutenda dhambi walipoteza hadhi ya kujawa neema, wakawa viumbe wababaishaji, viumbe wanaolaumiana, viumbe wasiothubutu kujitazama wenyewe na kujitambua katika ukweli wao. Maria anajitambua katika ukweli wake kuwa yeye ni kiumbe dhaifu, kiumbe mdogo, kiumbe duni. Lakini malaika anapompasha kitakachotokea, anatoa tamko ambalo limetustahilisha wokovu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa tamko hilo, Maria ameutii utashi wa Mungu, ameukaribisha mpango wa Mungu na kuwa tayari kuutumikia. Maria ataendelea kutoa majibu kwa Mungu, na sehemu ya Injili tuliyosoma leo nayo ni jibu la Maria kwa utendaji wa Mungu. Kivipi? Maria ambaye tayari amembeba mtoto Yesu, anampeleka mtoto Yesu kwa jirani yake, kwa jamaa yake, kwa Elizabeti. Elizabeti mwanamke dhaifu aliyekuwa tasa, lakini Mungu akamuondolea aibu yake na kumfanya awe mama.
Na kumfanya awe mbarikiwa. Huyu Elizabeti anatembelewa na Bikira Maria. Na Maria anapofika kwa Elizabeti, tunasikia kilichotokea. Yohane akiwa ndani ya tumbo la mama yake anampokea Yesu kwa kuruka kwa furaha ndani ya tumbo la mama yake. Kwa maneno mengine, Yohane anampokea Roho wa Bwana akiwa bado ndani ya tumbo la mama yake. Maria, kwa maneno mengine, ni mpeleka wokovu, ni mpeleka baraka, ni mpeleka nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu kwa wanadamu. Elizabeti anasema, imekuwaje hata mama wa Mungu wangu, mama wa Bwana wangu anitembelee mimi? Na anamtolea Maria sifa. Maria anapozisikia sifa za Elizabeti havimbi kichwa, habweteki, bali kwa unyenyekevu mkubwa anatoa jibu lake la tatu kwa Mungu. Anamwimbia Mungu, anamwelekezea Mungu wimbo wa sifa na shukrani, wimbo ambao wana kanisa kila siku tunaposali sala ya jioni tunasali wimbo huo tukiungana na Mama Bikira Maria. Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa kiumbe wake mdogo. Tazama, tangu sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri. Basi anaendelea kuziimba sifa za Mungu, na kwa hakika maisha ya Bikira Maria yatadumu kuwa ni wimbo wa sifa kwa Mungu Bwana na Mwokozi wake. Ndugu zangu, sisi tuliokusanyika hapa leo tunamtukuza Mungu kwa zawadi ya Bikira Maria mpalizwa mbinguni. Kupalizwa kwa Bikira Maria mbinguni ni kushirikishwa ushindi wa mwanaye, ni kuingiza katika utukufu wa mwanaye, mwanaye mshindi, mwanaye mfufuka. Huko alikotangulia mama yetu ndiko nasi tunakopaswa kutamani kuelekea, kufika na kuadhimisha pamoja na Kristo ushindi na utukufu wake. Ndugu zangu, sambamba na adhimisho la Bikira Maria kupalizwa mbinguni, leo tunaungana na ndugu zetu wa Kapuchini kumtolea Mungu sifa na shukrani kwa baraka ya miaka 100 ya utume, ya uwepo katika nchi na kanisa la Tanzania. Miaka 100 ni kipindi kirefu, na tukumbuke kwamba mwaka 1921 walipowasili Wakapuchini wa kwanza hapa walikuwa ni wachache, wanane tu. Hawa wanane walitegemewa kupokea utume ulioachwa na Wabenediktini ambao awali walifanya kazi katika maeneo ya Dar es Salaam kuelekea kusini. Kilichowafanya Wabenediktini waondoke hapa ni vurugu, mapigano kati ya wanadamu, vita vya kwanza vya dunia.
Ndugu zangu, hivyo vita ni jambo ambalo sio jema, sio jambo la kushabikia au kulitafuta. Lakini Mungu ni wa ajabu. Kumbe hata anaporuhusu mabaya yatokee, anaruhusu pia mpango wake uendelezwe na utekelezwe. Kutokana na Wabenediktini kuwa walikuwa Wajerumani, ilibidi waondolewe nchini, ikabidi watafutwe mapadre na watawa ambao walikuwa ni neutral, walikuwa hawafungamani na kokote kati ya yale mataifa yaliyopigana, wala Waingereza wala Wajerumani. Kwa hiyo Waswisi wakaombwa waje Tanzania, Tanganyika wakati ule, kuendeleza uinjilishaji. Naomba niwakumbushe pia kwamba wakati wa vita vya kwanza vya dunia, kanisa la Tanzania lilikuwa bado kanisa changa, kanisa kwenye mianzo yake. Ni katika kanisa hilo changa ambapo Wakapuchini walitumwa kuja kuchukua utume uliotikiswa, utume ambao ulibidi uendelezwe na usukumwe. Tunapenda tumshukuru Mungu kwa majitoleo, kwa kujituma na kwa ukarimu wa kichungaji wa wamisionari wa Kapuchini wakishirikiana na masista wa Baldegg hapa Tanzania. Leo tunaadhimisha miaka 100 ya uwepo wa hayo mashirika mawili hapa Tanzania. Mashirika hayo yamezaa mashirika mengine. Shirika la Wakapuchini limezaa Wakapuchini wazalendo ambao leo ni washiriki wa provinsia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni ya Tanzania. Hii ni moja ya provinsia kubwa barani Afrika, lakini pia ni provinsia mojawapo kubwa katika shirika la Wakapuchini duniani. Ukubwa wake hautokani na uwezo, kujitutumua au jeuri ya mwanadamu. Ukubwa wake ni baraka na huruma ya Mungu anayetumia viumbe dhaifu kudhihirisha utukufu wake. Kwa upande wa masisista wa Baldegg, walihusika katika kulea mashirika mawili ya masista. Shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Francisco wa Mahenge na baadaye shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Dar es Salaam. Hayo nayo ni mashirika ambayo yana uhai, yanatenda utume na ushuhuda katika taifa hili, na natumaini huko tunakokwenda hata kwingineko. Ndugu zangu, Mungu aliyewaita Wakapuchini na masista wa Baldegg miaka 100 iliyopita anaendelea kuita hata leo. Anatuita sisi, lakini anawaita ninyi vijana ambao mnasikiliza neno hili. Hata ninyi mnaitwa, msikie wito wenu, muupokee na kwenda kuungana na wafuasi wengine kumtangaza Kristo, kuujenga utawala wake. Ndugu zangu, nawaalika tumtolee Mungu shukrani Kwa mema yote ambayo amelitendea kanisa la Tanzania na shirika la Wafransisko wa Kapuchini katika kipindi cha miaka 100. Tumwombe Mungu aendelee kulibariki shirika hili, kulijalia usitawi na mwamko wa ufuasi na ushuhuda, kusudi liendelee kuutangaza utawala wa Mungu na kuujenga utawala huo. Katika miaka 100 hayatakosekana makosa, lakini hata pale ambapo kumekuwa na udhaifu, neema ya Mungu imedhihirika zaidi. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ninawaomba tuungane na ndugu wa Fransisko wa Kapuchini na masista wa Baldegg kumwomba Mungu toba pale ambapo hatukufaulu kutenda yale yaliyompendeza, hatukufaulu kuisikia sauti yake, hatukufaulu kuujenga utawala wake. Tumwombe neema na nguvu kusudi tuweze kuutambua utashi wake na kuutumikia kwa uaminifu na kwa tija. Amani ya Kristu iwe nanyi.